Secrets of Heaven. Read understand.
Ushaweka yumilomo, unakuwa sasa mwaliba supu ya nguruwe rouge. Na waonea huruma. Juu unakuwa tu kila saa mkanisa. Uko nafua banani vile. Hii milomo Mungu aliumbaka iko na rangi yenye ya original. Haishake, haibandukake, mais vile vile ndio. Quelque part mko na problem. Unaweza cheka lakini ukiingia katika roho kuna vitu utaacha. Utaona mwingine anaongeza vitu sasa bule mapopi wa zamani wakutia huko. She tunaona tu tunasema kandida wa mauti huyu. Nishakwambia vizuri tena mimi narudilia. Ni experience. Ukialue gari ambayo kwa mariage wanaipamba sana. Gari yote ya mzuri haipambiwa. Basema papa uiache. Uiache. Mtu wote wa kujipamba na shishakia hakuna kitu. Kama wewe unayua uko original unabakiaka vile vile. Kamata 5 points yenye itakubariki leo. Kwa nini Ruth anapata Boazi? Kitu cha kwanza uandike ni juu ya puissance ya destinée. Manake shetani haitike wala akatale. Hauwezi kueshape destin yako. Hauwezi kwenda kinyume ya mpango wa Mungu. Kuko tu siku utaikalako unasema papa alisemaka kweli. Tuko pamoja. Deuxième cause inafanya anapata Boazi ni kuitika kupoteza bwana yake na anaitwa mjane. Bwana yake angebakiaka naye mpaka buzee hangipataka nani? Maana yake muniitikie kama kuko ingine maseparation ifo itokee. Kuko ingine douleur ifo itokee. Kuna ingine maperte ifo itokee. Kuko madeception ifo itokee. Sasa wewe unaweza lia, oh bana ni decevoir, nani alikuacha? Oh mwenye aliniacha ni masumbe. Ikala chini bila kukuacha yake Boazi haukimpataka. Kuko vitu lazima itokee, haiko deception, ni puissance ya destinée. Sema ma destinée m'oblige. Haiko separation. Kuna wakati inafikiaka Mungu anakutosha kwa mtu mwenye ulikuwa unawaza njoo yako yote. Mungu anakubandula kwake. Na unaweza teseka, unalokota makombo panda deza panda 3 ans, mekule mbele uko bibi ya Boazi, uko mtu wa heshima ya kipekee. Hakuna wakati yenye hauwezi kurekipere maisha yako. Mimi nakuelezea vizuri, hata mu 46 ans, hata mu 49 ans, hata mu 50 ans. Mungu akipenda changer historia yako ni sekonde moja tu. Geukia voisin mwambia itika ingine ma séparation.
Secrets of Heaven. Read understand.
Nani amenisikia vizuri? Sa bwana yake alikufaka, bwana wa mjane wa fia na kufa. Haiko bahati mbaya ile. Or njoo ilikuwa njia ya kupata nani? Kila kitu haiko laana. Oh, mimi nakataliwaka. Oh, mimi nasingiziwaka bongo. Maana niko na damu ya sambaza. We unatambia Mungu nini? Oh, nilifika fasi fulani nikapata vita mwa ile kanisa. Haikukuwa vita. Mungu alijua sumu yako iko pale. Akakubandula mbele ya wakati. Akufikishe fasi kwenye utapata neno mpaka maisha yako yanapona vizuri. Sema haiko esheki.
Sema haiko déception. Sema haiko séparation. Ma destinée m'oblige. Est-ce que kukufa ya bwana yake na Abigaili ni déception? Ni échec? Saa alikufa papa Nabali, mniambie vizuri, ilikuwa échec? Angekutanaka wapi na Daudi? Okay, bibi ya Potifa kusingizia Yusufu anazini naye ni bahati mbaya? Angingiaka kwa mfalme. Yefuta kusingiziwa na ndugu zake ni kumuonelea? Angitafutiwa kaya. Yesu kuhusishiwa na Yuda ni mikoshi? Angituokoa kaya. Unaelewa kwamba kuko mateso unapitia yako, unafikiri ni mateso, kumbe ni puissance ya destinée. Ongeza kusema ma destinée. Leta makofi kwa Yesu. Hii ni mafundisho ya watu wazima. Na hata leo magharibi tu garçon anakuambia mimi na wewe viishi. Mwambie tu ma destinée m'oblige ukatala kabwera. Mimi ndio naita kabwera, namwambia ndio. Toka. Mbona ukwazika? Toka. Naambia kia kwa kia kwa kia kwa. Jehova, asante sana kunitoshea hii. Utaendelea bila yeye. Nakwambia utabarikiwa bila yeye. Na utafanya ndoa na iko anaona wazi hivi. Mpaka unasema un jour ilikuwa puissance ya destinée. Troisième cause, destinée itakuoblige attachement na mentor wala père spirituel wako. Baba yako wa kiroho anafanana sa mwenye hana chochote, lakini muye njo Boazi iko. Aseme watu wako watakuwa, oh, il faut kukopere na mtu mwenye iko na watu. Eske niko naeleweka hapa? Unapokuwa mtoto wangu wa kiroho, mwanaume, binti wangu, kuna ule utakamata. Kila destinée inakuempozaka coaching. Unaweza kuwa kiana, lakini haujui wenye Boazi anapendaka. Mais Naomi ana maîtriser. Baba wa kiroho anakupeleka kwenye haungi ingiaka. Unakaa na watu ambao haungi kaaka nao. Destinée kama oblige attachement. Kukua mkanisa haiko shida, lakini kubanana na mtu mwenye Mungu alikupa. Pour les autres Naomi ni sorcière, lakini kwa Rite Naomi ndio njia ya baraka kwake. Mpaka anamwambia ton Dieu sera mon Dieu. Ni exemple tu, haiko mie na haitatokea. Mie huyu nikufishe baba, nikufishe mama, nikufishe mtoto, mtaniita nani? Si mtasinye tu asa, ha, je dis miracle. Je dis miracle naanza kazi. Nani mwenye ataniizika? Bana tuita balozi na hata mtu mmoja ya uwaka. Na uyue bulozi na bayakuona mbulozi. Shabaone hivi unatafanana kweli. Batasema nini? Lakini Riti akamwambia kwenye utakuwa njoo kwenda kuwa. Manake sikupende juu uko na témoignage. Sikupende juu wewe njoo uko na franga. Najisikia destinée. Mtu mwenye Mungu alitia kwako hakuna raison ya détachement. Banafika niveau mina, ni, pale kumsalaba Goligota kunaonekana picha ya Naomi katikati, kunaonekana Rite huku na ule Orpa huku pale pale kumsalaba. Yesu anajaa machungu, picha ya Mara, ushuhuda hana, wanamvula mavazi yote. Huyu mwizi wa mikoshi Orpa anaambia unaokoa naka, si ujitoshe hapo na she tutoke ndio tuiwe kama vyako vilikuwa vya kweli. Yesu kimya.
Rite anarekipere dossier, anageukia shefu, anaambia huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Baisha ita Yesu Beelzebuli, baisha isa Yesu jina zote na hana manguo kumwili. Kisha anageukia anaambia Yesu, usinisahau katika ufalme wako. Najua wewe ni mtakatifu wa Mungu aliye hai. Hata kama uko hapa, haustahili kuwa hapa. Utakapokuja, kwa tafsiri nyingine, Naomi, hata unapoteza bote, lakini mimi najua Mungu wako atakuwa wangu, kwenye utakuwa na mimi nitakuwa. Manake Yesu, hata Petro anakukimbia, hata wote wamekuacha, mi mwizi mimi na reconnect. Yesu akamwambia atuende mbali. Leo leo. Unajua ni neema upate mtakuitika wakati unajikatala wewe peke. Unaona ushuhuda inaoza na inaharibika. Kila alikuwa anapita kumsalaba alikuwa anachekea Yesu. Na Yesu hakutundikwa hata na nguo ya ndani. Just mwili yake hakuna mwanamke wote alijuaga duniani. Lakini kumsalaba akaiacha vile. Kila alikuwa anapita alikuwa anatukana jina yenye anapenda. Na mwizi alikuwa anasikia matusi yote, lakini akamwambia wewe. Hakuna heshima sa mtu asikie matusi yote juu yako, meposition yake inabakia vile vile. Utoshe mtu wa hivi wapi? Tena msouffrance. Yesu akasema tena nishasema mwizi hata ingiaka wewe unaenda. Akamwambia tu leo leo. Batu walikuwa pale chini biko nasema ataenda kumoto mwizi, si huyu alibeba mababula yangu. Kumbe kumsalaba vitu ishabadilika. Unakumbuka tena mwana nishafundisha hapa histoire de la croix. Haiko hapa. Habari za msalaba. Mwizi ndio mtu wa ine kuingia paradiso. Balikuwa wanangua paradiso, en fait kulikuwa trois personnes, kulikuwa Enoki, kulikuwa Eli na kulikuwa Moizi. Kwa hiyo walikuwa wanangoya kose kutakiaka profeti mwa hivi mwenyewe anashinda Eli. Elisha bahati mbaya akaenda chini. Wakina Abrahamu chini. Waine akachomoka na Yesu. Mimi nafikiri Abrahamu akanyota, Musa akanyota Eli akasema manake huyu ndio nabii ta. Kwa sababu akamwambia njoo profeti, na akasema profeti mwizi. Ulikuwa unaingia mkanisa, sisi kuingia mkanisa. Unafika hapa ya kumsalaba. Bale bafie bote benye Boazi alikuwa kanaona Mbethlehemu. Ilipare balulizaka Rite, unatoka juu mtu aende oa mjane na bafie biko, kwa sababu Yesu ni Bwana wa wajane. Sisi tulioachwa tukazaraulika tukatukaniwa, Kristo akakufa kwa ajili yetu. Leta makofi kwa ajili ya Yesu. Yesu haikalake muroho yenye hamuna vilonda. Kazi yake ni kuponya vidonda. Sema ningali naamini vinawezekana. Niko na annonce bonne nouvelle kwako, hautakufa na historia yenye uko nayo. Oh my God, kuna nafasi ulifikaka juu ya makombo, utakuwa sa chef wa ile entreprise. Acha leo zaraulike na utukaniwe, lakini Mungu ana prepare surprise juu yako, na kuna siku utasema niliwazaka ni deception, kumbe ma destinée. Quatrième point inanibariki. Rite alikuwa très jolie, très belle, lakini anaitika aende kulokota makombo. Destinée itakuoblige humilité, itakuoblige esprit ya travail. Nani mwenye ataenda lokota makombo na bote yote? Anasema siende mwa ile shamba juu ya kupata chakula, ile naanguka. Aba na mke ya leo buyana iko kumakucha, ile marangi mnapagala kumakucha ile ni salite. Unaona hii rangi Mungu alitiaka, hakuna original sahi. Sio kama nasema bongo, hakuna original.
Sai rangi haishake na ichu yake ya bleu ya chocolat iko buchafu, na hautaonaka mtu anazikwa na ile rangi. Pourquoi wampalule nayo? Inapalulwa kwa sababu ni salite. Angalia mikono ya mwenzako, muangalie. Acha nikwambie kwamba hakuna rangi ya original saa ya milomo ya mwanadamu. Ushaweka milomo unakuwa sasa moliba supu ya nguruwe rouge. Na waonea huruma. Juu unakuwa tu kila saa mkanisa. Uko nafaa banani vile. Hii milomo Mungu aliumbaka iko na rangi ya original. Haishake, haibandukake, mais vile vile ndio. Quelque part mko na problem. Unaweza cheka lakini ukiingia katika roho kuna vitu utaacha. Utaona mwingine anaongeza vitu sasa bule mapopi wa zamani wakutia huko. She tunaona tu tunasema kandida wa mauti huyu. Nishakwambia vizuri tena mimi narudilia. Ni experience. Ukialue gari ambayo kwa mariage wanaipamba sana. Gari yote ya mzuri haipambiwa. Basi papa uiache. Uiache. Mtu wote wa kujipamba na shishakia hakuna kitu. Kama wewe unajua uko original unabakiaka vile vile.
Secrets of Heaven. Read understand.
Kitu nanishangaa juu unasema amen na osha jipamba. Bwana wasamee sana. Buyana ya mwanamke haiko makucha. Haiko manywele ya bongo kukichwa. Obeisance. Ushakuwa na makucha ya hivi utafula tena. Makucha ya hivi. Kazi yako ni kulobeka mambo na faini semaine. Njoo na kwa tumsha mamicho. Wewe angalia mango ya baba yako. Mamicho kumbe anakushinda tae. Sasa iko nasukula mango papa na kia mshamba. Anaangalia. Shetani anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe. Na yeye haiko Yesu ataigeuza bien. Aba hivi ndio kazi yao kushindia novelas. Mutangala wa femme de valeur sa Olive Lembe kuna churuza makala. Anachuruza maua. Anachuruza sijui mabunga. Wewe yuko tu. Siku Olive alfa mariage tulikuwa tunaangalia kwa television, fille mwa wa hivi kuna sema kumbe Olive nani fille mère tu. Kumbe ni wa ovyo ovyo, kaambia wewe njoo wa ovyo. Wewe ndio utakufia hapa. Mwenzenu ndio anakuwa première. Wao kwa ta deuxième G de 6. Mwenzenu première dame. Na utazekea pale. Hey. Usiangalie buyana huko. Usiangalie kumilomo. Mwanamke ni iko hapa. Mwanamke ni hii. Mimi nakuelezea ukiuza itele, hii itele ya $20, unauziaka ile screen. Unauziaka. Juu ya nini utauzia glass? Sio atena pasuka. Kuna tu fio kuacha mamirundi wazi ni ile maitele. Hawezi funika. Mtu mweko na valeur ana ile inakuona. Kai inakukwaza vinakuona. Kiuza iPhone 12 Pro Max utafanya nini? Jie tulikuwa tunakomala hawezi ona mirundi ya mwanamke. Hii Kongo ndio inaharibika. Sisi wazee tumeona vitu.
Murundi ya fia ulikuwa unaiona mpaka mvule inanyesha. Juu ya matope njoo anapandisha nguo hivi. Mele utaona mwingine na mnapita pita masinga mumirundi mko. Mpaka unasema huyu ni kachere. Mwingine mirundi yenyewe haiko huko tu sababu makompa kompa. Ile mirundi za matrepie kisha ukioneshe mkanisa. She tunashangalaka. Maandiko nasema na wanawake wavae mavazi nayo. Nani kwa hapa aseme amen? Sema ma destinée itakuoblige nini? Humilité na esprit ya travail. Mtu mmoja aseme amen. L'humilité précède. Vous savez que ça fait trop mal wakati yenye unaweza shikutana mtu kuna kudharau juu ya $10 na uko na akili ya kutafuta hata $100. Mwanamke wa akili hakuna kazi hawezi fanya kama itarudishia Mungu utukufu. Anajua pale nizaraulike juu ya mambo ya bure, omwe nitumiki. Na esprit ya kutumika itakusaidia usilombelombe. Mtu mmoja aseme amen. Dernier point, destinée itakuimpose obéissance kwa mentor wala pere wako. Fie wa leo mtume mubiavile, ni exemple, siwezi kutuma mubiavile. Hawezi enda. Uende kule kwa Boazi ulale chini ya miguu. Utasema tu sasa, ha, hata njo Mungu. Bilifanana vya mbaya. Oveshie tuko na parole, hatuko na ombi. Naweza kuambia ingia programme ya prière ya 3 jours sec, 7 jours, Mungu akutendee, utashindwa. Kenye Rite aliitika kufanya, mtu wote hawezi kifanya. C'est-à-dire obéissance ni kufanya kitu kinasemble kwa difficile kwako. Kwenda kule kwa Boazi ni kujidharaulisha kwanza. Mimi anasema juu ni mama ananituma, acha nifanye. Na huku njoo kuna kia baraka na muujiza yake. Sasa mimi nakupeleka mu angle yenye iko vrai, mu vérité ya parole de Dieu. Kuna kitu yenye baba yako anaweza kuambia usiendelee hii kitu. Hata mungelikuwa benefice yako, lazima ungeache. Siku gani nilishaka ruhusu kanisa wanamke kujipamba? Siku gani? Sinawaambia usiku na mchana hapa. Parce que mimi najua kenye Mungu aliumbaka nacho mtu ndio original. Bingine vyote ni fake. Ile mimi najua. Na hii ni doctrine ya Jehova Nisi. Najua mavazi ya mwanamke inamheshimisha. Ile mimi najua. Hata ni kahaba akivala bikwembe au jipe ya mrefu bana mshuhudiaka mzuri. Na hata huko kahaba ukivala manguo ya mbaya bana kuwaziaka mbaya. Iko wazi. Est-ce que mnanisikia vizuri? Destinée itakuoblige séparation, sema séparation. Itakuoblige mentor, sema baba. Itakuoblige douleur mu maisha, kuachwa, kuzaraulika, machungu. Itakuoblige humilité, sema humilité. Itakuoblige travail. Quand tu dis ma destinée m'oblige, on va te demander qu'est-ce que tu fais? Juu utuambie kama uko na destinée. Inakuimpose nini? Kuko séparation zenye faut ufanye. Kuko kazi il faut ufanye. Orgueilleux wote anakosaka wa kumuzika. Orgueilleuse wote haolewake mzuri. Ile utie mkichwa. Ukikuwa orgueilleuse maisha, utaolewa na Bwana mtakuwa naonea. Hautaolewa na Bwana mtakuwa nakusaidia maisha. Parce que mtu wote wa kiburi apeleke wamuone. Na hawa ndio ba pauvre mdunia. Mungu akusaidie magharibi ya leo. Akupe humilité. Weka mkono juu. Sema Mungu nisaidie kuishi na watu.
Nifundishe humilité. Destinée yangu ni kubwa, kiburi haitaruhusu. Jehova, nipe roho ya kutii sauti ya mtumishi wako. Que Dieu vous bénisse. Tusimame.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.